Tumefanikiwa sana kwenye utekelezaji wa mambo ya lishe. Kwanza, kabla hapo nyuma kulikuwa na changamoto ya udumavu, ambao udumavu ilikuwa ni kiwango kikubwa, tulikuwa na asilimia 37.8, lakini kwa sasa hivi tumeshuka, tumefikia asilimia 33. Kwa hiyo tunashukuru kwa angalau kwa hiyo miaka imetusaidia. Na kingine, kulikuwa na changamoto ya vifo vya watoto wadogo na wachanga kutokana na elimu ya lishe, walikuwa hawana, hawajui namna unyonyeshaji wa watoto, kunyonyesha miezi 6 ya awali bila kupewa kitu chochote hata maji, na kunyonyesha miaka 2 ndo mtoto aweze kuachishwa. Lakini imetusaidia sana kwa kupitia siku ya maadhimisho ya wiki ya unyonyeshaji duniani ambaye inaanza tarehe 1 hadi tarehe 7, pamoja na watoa huduma afya wa kupitia vituo vya afya katika halmashauri ya wilaya ya Mbeya. Umetusaidia sana kwenye kutoa elimu na watu wamehamasika, unyonyeshaji umeongezeka na tumeongezeka, tumefikia asilimia 74. Kwa hiyo kuna asilimia 17 zimeongezeka kwa hiko kipindi. Kwa hiyo tunashukuru wanahamasika na tunatarajia tufikie mpaka asilimia 90. Angalau mama wao wamehamasika kwa ajili ya unyonyeshaji.
Tuliingia mkataba na mkurugenzi kwa ajili ya kuhakikisha huduma ya lishe inawafikia watoto wote. Baada ya kuingia mkataba, sisi kama kata kwa kushirikiana na uongozi wa vijiji, wahudumu wa afya ya msingi, tuliweka mkakati na kuwa na ratiba za siku za lishe. Kitu ambacho tulifanya, kwanza tulipanga ratiba ili kuweza kufanikisha, kwanza kupitia watoto wote walio, yani mtoto anayezaliwa kutoka mwaka 0 hadi miaka 5. Lakini tulikuwa tuna base zaidi kuwafuatilia watoto chini ya miaka 2 kuhakikisha wanaondokana na udumavu. Kwa hiyo tumefanikiwa, na kila mwezi upimaji unafanyika kwenye vijiji vya kawaida, lakini tuna siku ya lishe kila baada ya miezi 6.
Elimu inaanza kutolewa pindi mama anapokuja kwa mara ya kwanza akiwa mjamzito kwenye visit ya kwanza. Baada ya hapo inaendelea kutolewa endelevu mpaka atakapojifungua mtoto wake. Anafundishwa pale jinsi ya kumtunza mtoto wake, kuchangamsha na kunyonyesha miezi 6 bila kumpa kitu chochote mpaka atakapofikisha miezi 6. Baada ya hapo anaendelea na huduma zingine za chanjo, vitamini A na elimu kwa ujumla. Kwa kweli katika kata yetu wakina baba wako juu. Sisi kwa zahanati yangu hapa, pindi mama anapokuja kwa mara ya kwanza kuja kuanza kufungua kadi ya ujauzito, lazima aje na baba. Tumefanikiwa sana katika hilo.
Mimi kama mama napenda sana kuzingatia swala la unyonyeshaji kwa wanangu kwa sababu nimegundua, moja, mtoto wangu anakuwa na afya nzuri, anakuwa na akili, pia anakuwa mchangamfu. Nashukuru Mungu katika hilo, mume wangu anashiriki vizuri, ananisaidia kucheza na mtoto endapo mimi nina kazi za jikoni, ananisaidia kupasua kuni, kuchotezea maji. Kwa hiyo na mimi napata muda wa kumnyonyesha mtoto ipasavyo. Naambia mabinti wenzangu kwamba ukinyonyesha mtoto ipasavyo, hicho ni kizazi chako, baadaye kitakulea wewe. Tunyonyeshe watoto ipasavyo, tuzingatie ushauri wa wataalamu wa afya.
Mtoto wangu wa kwanza na miaka 6 ameshika mwaka wa 7. Mtoto wangu wa kwanza nimnyonyesha miezi yote 6 bila kumpa kitu chochote. Pia mtoto wangu wa pili ana mwaka 1 na miezi 6 ameshika mwezi wa 7. Naye pia nilimnyonyesha miezi 6 bila kumpa kitu chochote. Watoto wangu wote hawajanisumbua, tofauti na watoto wengine ambao tulikuwa tumejifungua pamoja, unakuta wanashinda hospitalini. Mtoto wangu huyo wa kwanza mwenye umri wa miaka 6 saizi ameshika wa 7. Tangu nimejifungua hadi sasa sijawahi kugusa hospitalini kulazwa, labda hizi homa za mafua ambazo najua unakuta zinasababishwa na mavumbi na mabadiliko ya hali ya hewa. Pengine na hapo mwanangu hajawahi kuugua. Pia mama yangu pamoja na wahudumu wa afya wanavyotupa elimu hiyo, nayo ilinisaidia kuto kuwafanya mwanangu ale chakula kabla ya kufikisha miezi 6.